Nichukue fursa hii kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba ile meli nilikuwa nawajulisha sasa imewadia, imefika wakiwa wako salama na madaktari wakiwa wamekamilika na vifaa vikiwa vimekamilika. Na nimepata nafasi ya kupita humu ndani, nimejionea mwenyewe na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi ya kwamba wana vifaa vya kisasa vya hali ya juu, na kama vile haitoshi wana vyumba 8 kwa ajili ya operation. Operation zote unazozijua wana uwezo wa kuzifanya hapa. Teknolojia yao kubwa niliyofurahi zaidi ni kwamba wana mfumo wa mawasiliano pia kati ya meli hii na nchi yao. Kama kuna ugonjwa utaonekana madaktari wa hapa bingwa hawawezi kuwahudumia, basi watachukua fursa hiyo kuwasiliana na ndugu zao walioko kwenye vyuo vikuu na hospitali kubwa China na kuwapatia majibu wakati huo huo nini cha kufanya. Ni neema na ni bahati kubwa na ni upendo mkubwa na ni mahusiano makubwa kati ya serikali yetu na serikali ya ndugu zetu wa Jamhuri wa China. Niendelee kuwaomba tu wananchi, hawa wamekuja ni wataalamu na ni madaktari bingwa, na hivi tunavyoongea timu zaidi ya wao 30 wameenda Amana, wameenda Mwananyamala, wameenda Temeke, wameenda Muhimbili pamoja na Ocean Road kwenda kuangalia hata baadhi ya vifaa ambavyo niliwaomba wavikarabati au wavitengeneze ili wakiondoka watuachie pia vifaa vingine vikiwa salama. Kwa hiyo tujipange tu kesho kuhakikisha kwamba mapema asubuhi tumefika pale nyuma ya trafiki makao makuu ili tuweze kupata mwongozo na mwelekezo ya namna gani ya kufika kwenye meli na kuanza kupatiwa matibabu. Usije na mafua kwa kweli, njoo na ule ugonjwa ambao umeshindikana kwenye baadhi ya mahali ili tutumie vizuri hii fursa. Na hii ni meli mbili tu duniani kubwa za namna hii. Moja iko China ambayo ndio hii tumeiona, ya pili iko Marekani. Kwa hiyo hakuna duniani kokote kule meli kubwa zaidi ya hizi mbili, ya China na ndugu zetu Marekani. Tunaanza siku ya Jumatatu, tunamaliza siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hizi siku lazima tuzitumie kikamilifu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hakuna hata mwananchi mmoja anayekufa kwa kukosa huduma ya afya.